Naitwa Dr. James Charles Kiholongwe, ni mkurugenzi msaidizi ninayeshughulikia magonjwa yasiyoambukiza. Kama alivyokwisha kuzungumza mkurugenzi wa tiba, ni kweli kwamba magonjwa yasiyokuwa kuambukiza yanaendelea kuongezeka, na magonjwa haya yasiyoambukiza tunayozungumzia ni magonjwa kama ya sukari, shinikizo la juu la damu, saratani, magonjwa ya figo, magonjwa ya moyo, na vichocheo vikubwa, visababishi vikubwa vya magonjwa haya ni mitindo isiyofaa au mitindo isiyokuwa bora ya maisha. Na mitindo isiyofaa ya maisha tunayoizungumzia ni ile inayoendana na ulaji, unywaji au matumizi ya vilevi kama pombe na sigara na tabia bwete, yani kutokushughulisha mwili. Takribani asilimia zaidi ya 80 ya visababishi hivi huchangia magonjwa haya. Na kutokana na kwamba katika nchi yetu tumeshuhudia ongezeko la siku hadi siku la magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, serikali iliona basi ni bora ikaendelea kutia shime swala la utoaji wa elimu ya afya, kwa sababu ndio njia kuu ya kujikinga na magonjwa haya, kwamba wananchi wakielewa wataepukana na tabia hizi ambazo ni hatarishi. Na hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka 2019 alivyokuwa akizindua mpango wa taifa wa kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, alielekeza ya kwamba kila wiki ya pili ya mwezi Novemba tuwe na wiki ya magonjwa ya kuadhimisha magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza, ikiwa ni njia ya kutoa elimu kwa wananchi, lakini pia kufanya jitihada za kukinga na kuwatambua wale ambao wana magonjwa haya. Na niseme kwa kifupi tu kwamba zaidi ya asilimia 64 ya wagonjwa wenye matatizo ya kisukari hawajijui kwamba wana matatizo hayo ya kisukari, na zaidi ya theluthi mbili ya watu wenye matatizo ya shinikizo la juu ya damu hawajijui kwamba wana tatizo hili. Wanagundulika kwa mara ya kwanza wanapoenda kwenye vituo kwa ajili ya kupata huduma nyingine. Kwa hiyo katika wiki hii pia tunafanya upimaji wa magonjwa haya katika vituo vya huduma za afya nchini. Kwa kitaifa, maadhimisho haya yanafanyika Arusha na yameanza tarehe 6 hadi tarehe 13. Na shughuli zitakazofanyika katika wiki hii ni kuhamasisha wananchi kushiriki katika mazoezi, na wananchi wengi tunawashukuru kwamba wanajitokeza kufanya mazoezi, kuepuka tabia bwete. Lakini pia tutakuwa na shughuli za upimaji wa afya katika sehemu mbalimbali na mikoa mbalimbali, na hapa hata Dodoma pia shughuli hizo zipo. Lakini pia kutakuwa na kongamano la kisayansi ambapo tutakuwa tunapokea tafiti mbalimbali zinazotoa ushahidi wa kisayansi juu ya maendeleo yaliyopo katika udhibiti wa magonjwa haya, lakini pia kujua changamoto zilizopo na njia bora za kisayansi za namna ya kuzitatua. Na itahitimishwa tarehe 13, na mgeni rasmi wa kuhitimisha katika tamasha hili atakuwa Mheshimiwa Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima.